Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala wazira lahu wala mu'ina lahu wala shabiha lahu wala mathila lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa fadhila zake na neema zake ambazo anaendelea kutupa kila uchao, kila leo. Na alhamdulillah tumo katika Ramadhani ya mwanzo, na tunamuomba Allah ajalie atupe taufiki ya kuzifunga zote insha Allah, na atukubalie somo zetu. Ama katika darsa zetu za Ramadhan zaidi huwa tunaangalia masala ya Qur'an, kama ambavyo Allah anasema katika Suratul Baqara, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani ndani yake, na kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, shahrul Qur'an, na sisi hatuna budi kwa taufiki ya Allah pale padogo ambapo tutawafikiwa basi tuizungumze Qur'an. Bila ya shaka tutakuwa tumekumbushana mambo mengi, mambo kadha wa kadha, tutakuwa tumejifunza mambo kadha wa kadha. Na huwa tunachagua sura ambayo sura ile inaweza kutuvutavuta katika siku hizi mpaka kumalizika mwezi, tukawa tumepata lolote insha Allahu Taala kwa idhini yake na fadhila zake. Na kwa awamu hii insha Allah tutaitazama sura ya 12 kwa mpangilio wa mashaf, ambayo ni Suratu Yusuf. Suratu Yusuf, kwa nini tumeichagua Suratu Yusuf? Hii ni moja ya sura ambazo zinabeba maudhui ya maisha kamili. Suratu Yusuf ni sura inayobeba maisha kamili, maisha ya mtu wa kawaida, maisha ya mtu mwenye nacho, mwenye utawala, mwenye ufalme, maisha ya mtu aliyeanguka baadaye akainuka, maisha ya mtumwa anayekuja kuwa bwana, maisha ya bwana anayegeuka kuwa mtumwa, maisha ya wanawake, maisha ya wanaume, maisha ya vijana, maisha yote kwa ujumla utayakuta yamefungiwa na yanazungumzwa ndani ya Suratu Yusuf. Kupitia sura hii, na ndiyo sura pekee ambayo inamzungumza kwa upana mtume mmoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mitume wengine ukiwataka visa vyao lazima uunganishe sura hii, sura hii, sura pale kidogo, pale kidogo. Maisha ya ujanani utayapata pale, maisha ya utotoni. Lakini Suratu Yusuf ina jina kwanza la mtume wa Mwenyezi Mungu Yusuf alayhi salam, lakini ni sura ambayo imemzungumza Nabii Yusuf simulizi yake kuanzia mwanzoni Mpaka mwishoni. Na tukaichagua sura hii kwa sababu ni sura ambayo ina kisa chenye ujumbe mzito, na mtu akiamua kuitazama Suratu Yusuf anajifunza maisha, atajifunza maisha kupitia sura hii. Sura hii ina aya ihda asharatu wa mia, 121. Sura ambayo inatuonesha upana wa subra, na tunajua tunapopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika jambo kubwa tunalojifunza ni subra. Sura hii pia itatuzungumzia maisha ya subra, na mwenye kusubiri huwa na nani? Katika sura hii tutaona kabisa ile maiyatullah, upamoja wake Mwenyezi Mungu na wale wanaovumilia wenye kusubiri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Ra. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadhal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tuzitazame hizi aya 10 kwa taufiki yake Allah. Allah anaanza sura hii baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaanza na herufi tatu, herufi ambazo zimekatwa katwa, alif, lam, ra. Kuna alif na lam na re, herufi tatu zimeanzia sura, kama ilivyo katika sura nyingine Mwenyezi Mungu huanzia kama alif lam mim, kuna Yasin. Allah huanza na herufi hizo. Kwa nini? Isharatu ila al-ijazi. Hizi kwanza zinaonesha ishara, zinatupa sisi ishara juu ya ushindi na ukubwa na utukufu na muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani yake. Qur'an ni muujiza. Allah anaweka vitu ndani ya Qur'an, hata wale wafasaha wa lugha wao wanaona kwamba hapa hapana jambo la kawaida, ni muujiza, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika herufi hizi wengine wanawachuoni wametafsiri alifu wakaitafsiri katika jitihada zao, Lamu wakaitafsiri, ra wakaitafsiri, wengine wakaiweka katika mafungu katika majina ya Mwenyezi Mungu, herufi za mwanzo hizi, labda Allah, Latif, Rauf. Wengine wakasema tu Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi alichokikusudia, bimuradihi, kwa makusudio yake katika herufi hizi, yeye anajua. Na sisi tunasema hivyo hivyo, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi alichokusudia katika herufi hizi. Tilka ayatul kitab, hizi ni aya za kitabu almubin, chenye kubainisha kila kitu. Hii Qur'ani tunayoisoma ni aya za kitabu chenye kubainisha kila kitu, haki, batili, yanayojulikanwa na yasiyojulikanwa. Kitabu hiki kinayaweka wazi. Ayatun, tilka ayatun, hizi ni aya, ayatul kitabi, aya za kitabu almubin, chenye kubainisha haki na batil. Manake kina hujajun wa barahin, kina hoja za kutosha zinazomtosheleza msomi yoyote au asiyekuwa msomi, na dalili za kutosha kuhusiana na kila kitu ambacho wewe utakuwa unakitaka ndani ya Qur'an utakipata. Na ndio maana wasomi wakubwa wa ulimwengu, wawe wanasayansi wa jiografia, biolojia, kemia, fizikia, wakiitazama Qur'an, upeo wa kuitazama, basi Qur'ani lazima itawapa majibu kwamba hiki ni kitabu ambacho hakijatungwa na mtu, bali ni maneno yanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Qur'ani inakwenda mbali zaidi na wakati, yawezekana na ndivyo ilivyo kuliko hata wanasayansi, kwa sababu wanasayansi wao hufika wakati wakasema wameivumbua jambo fulani, lakini waikuta kwenye Qur'ani lishazungumzwa zamani, wao walikuwa hawajalijua, au wao wanajua kwa upeo mdogo jambo, wakiangalia Qur'ani imezungumza in deep, kwa undani zaidi. Kwa hiyo maana Allah akasema tilka ayatul kitabil mubin, hizi ni aya za kitabu chenye kubainisha kila kitu. Inna, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'an, yani anzalnahu, tumekiteremsha hicho kitabu, Qur'anan, cha Qur'ani arabia, kwa lugha ya Kiarabu. Au tunaweza kusema inna, hakika yetu sisi, anzalnahu Qur'ana, tumeiteremsha hiyo Qur'ani arabia, kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini Kiarabu? La'allakum ta'qilun, ili mpate kufahamu, yani kuzingatia. La'allakum ta'qiluna, ili mpate kuzingatia. Aqli hapa inatumika aqli, aql, aqlun, ta'qiluna maana yake ili mpate kuwa na akili, makusudio ili mpate kuzingatia, ili mpate kuzitumia vizuri akili zenu kuifahamu vile Mwenyezi Mungu alivyotaka kuufikisha ujumbe wake. Na lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo imeshiba, ina ufasaha, ina misamiati mingi, maneno mengi ya kutosha, na ndio Allah akaichagua lugha hiyo kuwa ndio lugha ya Qur'an. Ni lugha ambayo itatumika ndani ya makaburi yetu, ndio lugha ambayo itatumika katika hiwar, mazungumzo yetu baina yetu sisi na malaika, mahojiano na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mitume yote siku ya Kiyama. Lugha ya Kiarabu, lugha hii haiepukiki. Allah ndiye aliumba makabila yote, akaziumba lugha zote, halafu anajua lugha ipi katika lugha ambayo itumike, lakini ndio lugha ambayo itakuwa bora katika mafahamiano na kufahamiana katika uelewa mpana zaidi. Kwa sema inna anzalnahu, hakika tumeteremsha Qur'anan arabiyya, Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qiluna, ili mpate kuzingatia. Nahnu, sisi, naqusu alaika, tunakusimulia wewe Muhammad, ahsana alqasas, ahsana alqasas, simulizi nzuri mno. Hapa anaambiwa mtume, lakini tunaambiwa sote wafuasi wake tunayosoma Qur'an. Na Qur'ani ukitazama utakuta kuna visa kadha kadha wa kadha ambavyo Allah ametupa sisi ni ujumbe kuweza kutumia kama mifano hai katika maisha yetu ya kila siku kupitia mitume mbalimbali iliyotangulia, lakini vile vile kupitia waja wema ambao wamezungumzwa ndani ya Qur'ani kama Luqman na wengineo. Kwa Mwenyezi Mungu anasema nahnu naqussu alaika, sisi tunakusimulia wewe Muhammad, ahsana alqasas, simulizi zilizo nzuri mno. Katumia lugha ya ahsan, kuboresha, yani kitu kwa upana, tafdhili, ta'dhim kubwa zaidi, ahsan, ahsan alqasas, simulizi nzuri mno. Bima auhaina ilaika, kwa kile tulichokufunulia kwako, hadha alquran, hii Qurani, wa in kunta min qablihi, japokuwa ilikuwa hapo kabla, la min alghafilina, ni miongoni mwa wasiojua. Wa in kunta min qabl, japokuwa ilikuwa hapo kabla, wa in kunta min qablihi, japokuwa ilikuwa kabla hiyo Qur'ani, la min alghafilina, tusiseme mwenye kughafilika, maana mtume hajaghafilika, lakini hapo ghafilina kwa kuonesha kwamba hakuwa ni mwenye kujua kabla, lakini baada ya kufundishwa ikawa sasa ni mwenye kujua. Ndio maana Allah akamwambia katika Suratul A'la, sanuqri'uka, tutakusomesha Muhammad, fala tansa, hutasahau, tutakusomesha wala hutasahau. Kidogo hali tuvumilie kidogo. Alhamdulillah. Nahnu naqussu alaika, sisi tunakusimulia wewe Muhammad, ahsana alqasas, simulizi iliyo nzuri mno, bima auhaina ilaika, kwa kile tulichokufunulia kwako, yani katika wahi. Hadha alquran, hii Qurani, wa in kunta min qablihi, japokuwa ulikuwa kabla ya hapo, la min alghafilin, si wenye Kujua eh? Ehe. Allah anatuweka tayari kwamba kama alivyomweka tayari mtume wake hapa kwamba tunataka kukusimulia habari ambazo wewe ulikuwa huzijui. Kama hujasimuliwa na sisi, wewe ulikuwa huzijui. Ndipo aya inayofuata ya 4 akasema, idh qala Yusufu li abihi, kumbuka alipomwambia Yusuf baba yake. Tunamjua Yusuf sote, ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, alladhina dhukira au alladhi dhukira fil Quran, aliyetajwa ndani ya Qurani. Mitume yote ya Mwenyezi Mungu 124,000 iliyotajwa ndani ya Qurani ni 25 tu, na miongoni mwao Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Idh qala Yusuf, kumbuka aliposema Yusuf li abihi, kumwambia babake. Nabii Yusuf anamwambia nini babake? Ni mdogo hapo, ana miaka kama 12, anazungumza na babake, anamwambia ya abati, ewe baba yangu, inni, hakikangu mimi, raaitu, nimeona, ahada ashara kaukaba, nyota 11, washamsa, na jua, walqamar, pamoja na nini, na mwezi, raaituhum, nimeviona hivyo, li sajidin, vinanisujudia mimi. Ameona wapi Nabiullah Yusuf? Ameona ndani ya usingizi, amelala akaota ndoto kwamba kuna nyota 11 pamoja na jua na mwezi vinamsujudia, vinaporomoka, kharru sujada, vinaporomoka vikisujudu. Alipopata ndoto ile, anakuja kumsimulia baba yake ya kwamba mimi usingizini nimelala nikaota ndoto kadha wa kadha. Hapa tunajifunza vitu vingi, na hasa majibu ambayo baba mtu atamjibu mtoto wake. Na tujue sote au tukumbuke kwamba baba yake Nabiullah Yusuf akiitwa nani? Yaqub. Naye pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hapa tunamzungumza mtume Nabii Yusuf, lakini baba yake pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nabiullah Yaqub. Yaqub pia baba yake alikuwa mtume Nabiullah Ishaq. Ishaqa pia baba yake alikuwa mtume Nabiullah Ibrahim, ambaye Ibrahim alayhi salam alizaa watoto wawili, alizaa Ishaqa, Ismail na Ishaqa. Kwa utakuta hapa tunamzungumza mtume, mtoto wa mtume, mjukuu wa mtume, kitukuu cha mtume. Familia tukufu hii. Anamwambia baba yake, nimeona katika usingizi, inni raaitu, hakika mimi nimeona, ahada ashara kaukaba, nyota 11, washamsa walqamar, na nyota na mwezi na jua, jua na mwezi, washamsa walqamar, jua na mwezi, raaituhum, nimeviona hivi vyote, li sajidina, vinanisujudia mimi. Ibn Abbas wakati anasimulia anatafsiri anasema, kanat ru'ya fihim wahya, hii ndoto ilikuwa ndani yake kuna ufunuo, wahyi. Ni ndoto, lakini ndoto za mitume zinakuwa na wahi, na huyu anaandaliwa kuwa mtume, na huyu anajulikana kwamba ndoto akiipata atamuelezea babake, babake pia ni mtume. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto, lakini ndani yake ni wahi, na ndoto hii inakuja kujibika, inakuja kusadikika 40 ayaman na 40 sana, miaka 40 ijayo kutoka hapa, anamwambia babake. Kwa kuna ndoto nyingine majibu yake yapo pale pale, kuna ndoto nyingine majibu yake yako miaka mingi ijayo kama utabiri. Na hapa baba yake alipoipata ile ndoto pale pale akamwambia mwanawe, Qala, akasema babake Nabii Yusuf, Nabii Zakaria, ya bunayya, ewe mwanangu. Bunayya manake kitoto changu. Ya bunayya, ewe kitoto changu, ni lugha tasghiri, kudogosha katika kubembeleza, katika mapenzi. Ewe kimwanangu wewe. Ya bunayya, ewe mwanangu, la taqsus ru'yaka, usiisimulie ndoto yako, ala ikhwatik, kuwasimulia kaka zako, ndugu zako hawa. La taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usihadithie ndoto yako kwa ndugu zako. Fayakidu laka kaida, watakuja kukufanyia vitimbi. Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Au fayakidu laka kaida, ikaja kuwa sababu ya wao kukufanyia wewe vitimbi. Tena vitimbi hivyo hutaweza kuvirudisha, sio kajaribu kuwahadithia. Tunajifunza kitu hapa. Tuimalizie hii aya alafu tuambiane kwa ufupi tunajifunza kitu gani. Inna shaitana, hakika shaitani, lilinsani, kwa wanadamu, aduwwun mubin, ni adui wa wazi wazi wazi. Inna shaitana, hakika shaitani, lilinsani, kwa wanadamu, aduwwun mubin, ni adui wa wazi wazi. Kwanza tunajifunza kwamba ndoto zina maana, si zote, lakini ndoto nyingi zinakuwa zina ujumbe. Labda ibakie mimi na wewe hatujui kutafsiri ndoto. Ndio maana kuna vitabu hasa mashekhe wakubwa waliokuwa na maono na firasa wameandika tafsiri za ndoto. Mmoja ni Sheikh Ibn Sirin, kuna kitabu chake hasa kimeandikwa Ibn Sirin. Na ni ukizungumza Ibn Sirin unamzungumza mwana wa chuoni mkubwa aliyejaribu akatawakali kuandika kuhusiana na ndoto. Hii inaonesha nini? Inaonesha kwamba ndoto katika Uislamu zina mazingatio. Sio kila ndoto wasema ndoto tu hiyo. Na sura hii utapata mifano haipungui miwili, inazungumzia uhakika wa maana za ndoto kwamba zinazingatiwa. Hata uko mbele utakuja kuona na wacha Mungu na watu watawala hizi wanazingatia sana. Watawala, wafalme wenye mazingatio kidogo, basi wanakuwa wanaweka mbele, wanazingatia. Na utakuta hata tawala zilizopita hizo miaka hiyo kwa Waarabu huko na kwingineko kwenye Daulatul Islamia na dola mbalimbali za watu walikuwa wakitizama sana nafasi ya ndoto katika maisha yao. Sisi tunadharau sana, labda pengine hatujui, lakini ndoto zina maana yake na zinakuwa na ujumbe wake mara nyingi. Kuna ndoto nyingine unapewa tahadhari tu, ujipange dhidi ya uadui, jipange na nyiradi. Sheikh, fanya nyiradi sana kwa wingi. Ndoto nyingine zinakupa utabiri wa maisha yako baadaye. Ndoto nyingine zinakuashiria nafasi yako kwa Mungu pia. Unaota ndoto, unajua nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu kuna daraja fulani, lakini nifanye nini niifikie? Sasa hapo upate watu wenye maono wakuelekeze, fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndoto pia unajifunza hapa, si kila ndoto yafanywa nini, yasimuliwa kila mtu. Sawa? Usimuhadithie kila mtu ndoto yako. Wengine wakishaona kitu kupitia ndoto yako wanakuhusudu pale pale. Hasadi zinaanza hapo, hasadi zinaanza hapo. Na hapa tuna uhakika Allah hajatuletea tu Suratu Yusuf tusome kama story. Huyu anayezungumza maneno haya ni mtume, na sio kwamba kwa wakati huo tu ndio yalikuwa haya, ati kwa zama zetu ndio hayapo tena. Pengine sasa hivi ndio yamezidi hasa kuliko hata zama za Nabii Yaqub na Nabii Yusuf. Baba yake Nabii Yusuf, Nabii Yaqub, anamwambia mwanawe, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwasimulie ndoto yako nani? Ndugu zako. Tena tazama ni nani hawa?
Ndugu, baba yao mmoja, mama mbali mbali. Nabii Yusuf walikuwa wawili peke yao, ndio mama mmoja baba mmoja. Hawa waliobakia ndugu zao ni mama, ni baba mmoja tu. Kwa inaonesha kwamba hasadi zawezekana zikawa ndani ya nini? Ndani ya familia. Kuna wakati hazitoki nje, inawezekana wakawa watu wa karibu zaidi, lakini ndo zipo. Kwa hiyo Qur'an tukiisoma inatupa tahadhari, na inawezekana wakawa watu wazuri, mnaishi vizuri, lakini kupitia walichokiona kwako, wanachokitumainia au kukitarajia, kikaamsha nini? Hasad. Wakaona choyo, kwa nini fulani? Lakini si hayo tu, yawezekana walikuwa hawana mpango wa hasad kabla hawajajua neema yako. Baada ya kujua neema ndipo zikarise nini? Zikaibuka zile hasad, chuki. Lakini tunaye jamaa katajwa hapa mbele, ndio sehemu kubwa hucheza kuamsha watu wahusudiane. Inna shaitana lil insani, hakika shaitani kwa wanadamu aduwwun mubin, ni adui wa wazi wazi. Huyu anaweza akazunguka akawazungukia watu wako, halafu akawaambia yule anakuja kuwa hivi, yule atapata hivi, yule ni hivi, mnakubalije kubalije huyu apate fursa hizi? Kwa yeye anaweza sheitani akazunguka kwa watu wako au kwa watu akawashawishi, hapo hasadi ikaanzia. Kwa ndio maana tahadhari ya Nabiyullahi Yaqub, anamwambia mwanawe Yusuf kwamba usiwasimulie ndoto yako ndugu zako, wakaja wakakufanyia vitimbi, kwani sheitani hajalala bado, eh? Yuko macho na anafanya kazi yake kwa umahiri sana. Kwa hiyo hapa anasema mfasiri wa Qur'an kwamba fakhafa alaihi min hasadi ikhwatihi fanahahu an yaqussa ru'yahu alayhi, aliogopa Nabii Yakubu husda za ndugu zake Yusuf, akamkataza mwanawe asiwasimulie ile habari. Kwa hiyo na sisi tujifunze pia kwamba si kila mtu anasimuliwa, hata wa karibu yako, hata mashekhe wengine pia usiwahadithi. Chagua mtu gani naweza nikamsimulia, na bila shaka unaweza ukapata mtu mzuri akakupa maono yake mazuri katika yale. Wakadhalika, na ndivyo hivyo hivyo, yajtabika rabbuka, amekuteua Mola wako, wayuallimuka, na anakufundisha, min ta'wili alahadith, tafsiri ya ndoto mbalimbali, tafsiri ya ndoto mbalimbali. Wayutimmu ni'matahu alaika, ili apate kutimiza neema zake kwako, kama atammaha, kama alivyozitimiza, ala abawaika, kwa baba zako, min qabli Ibrahim, kabla ya Nabii Ibrahim, wa Ishaqa, Nabii Ishaqa. Inna rabbaka, hakika Mola wako, alimun, ni mjuzi, hakimun, ni mwenye hikma. Haya maneno anaambiwa nani? Haya maneno anaambiwa Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika, na ndivyo hivyo hivyo, yajtabika rabbuka, anakuchagua Mola wako wewe, amekuchagua au anakuchagua Mola wako, yani kwa utume. Hapo anakusudia mtume kuambiwa kwamba anakuchagua wewe kwa utume. Wayuallimuka, na anakufundisha, min tawili la hadithi, tafsiri ya ndoto mbalimbali. Na mtume naye alikuwa nayo ilmu ya ndoto. Al ahadithi kwa maana arruya almanamiya, yani ndoto za usingizini. Hapo pia tunathibitisha jingine kwamba ndoto zina maana. Maana mtume naye anaambiwa na wewe tunakufundisha tafsiri za ndoto. Wayutimu ni'matahu alaika, Na anakutimizia neema zake kwako Mwenyezi Mungu. Wa ala ali Yaquba, na juu ya jamaa zake Yaqub. Kama atammaha, kama alivyozitimiza hizo neema, ala abawaika, kwa mababa zako. Mababa hapo ni akina nani? Tunakwenda Nabiullahi huyo Yaqub, Ishaqa, Ibrahim ni baba zake. Ukisoma nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakwenda wayattasil nasabuhu bi Ismail bin Ibrahim. Mtume ukimhesabu nasabu yake utakwenda Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilabi bin Murrata bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihri bin Malik bin Nadhr bin Kinanata bin Khuzaimata bin Mudrikata bin Ilyas bin Nadhr bin Nadhr bin Nizari bin Maadi bin Adnan, unakwenda mpaka bin Ismail bin Ibrahim alayhima salam. Ukoo wake mtume utakwenda utahesabu mpaka utafika kwa Nabii Ibrahim, kwa sababu Nabii Ibrahim alizaa watoto wawili, alizaa Nabii Ishaka akamzaa Nabii Ismail. Nabii Ishaka ndiye aliyezaa kizazi hicha cha upande wa Wanaisraeli hawa Banu Israil. Nabii Ismail ndiye aliyezaa upande huu wa Waarabu mpaka akapatikana nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, na ndio hivyo hivyo tunakuchagua wewe Muhammad, Mola wako amekuchagua, anakufundisha pia tafsiri za ndoto na pia anatimiza neema zake kwako na juu ya jamaa zake Yaqub, yani ukoo wa Yakubu, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotimiza neema zake kwa mababa zako, na wewe Muhammad anakupa neema zake zote hizo. Kama ni tafsiri za ndoto wewe utapewa, unazo. Kama ni utume wewe unao. Kama ni utukufu Mungu anakupa. Kama alivyowatimizia wale neema, na wewe pia umepewa neema zote hizo. Kama atammaha, kama alivyozitimiza neema ala abawaika, kwa mababa zako, min qabli Ibrahima, tena hata kabla ya Ibrahim, wa Ishaqa, na kabla ya Ishaqa. Wako mababa zako hawa walitangulia, washapewa uteuzi zamani wa utume na neema kubwa kubwa. Inna rabbaka, hakika Mola wako, alimun, ni mjuzi. Mungu anajua yupi ampe ubora, utukufu, Allah anajua. Hakimun, pia ni nani? Ni mwenye hikma katika kuyapangilia mambo yake. Mwenyezi Mungu ana hikma. Laqad kana fi Yusuf, kwa hakika imekuwa kwa Yusuf. Laqad kana fi Yusuf, kwa hakika imekuwa kwa Yusuf, wa ikhwatihi, na ndugu zake Yusuf, ayatun, ni muujiza. Ayatun maanake ni ishara mbalimbali, lisailina, kwa wenye kuuliza. Yoyote anataka kujua habari zao, yoyote anayetafuta tafuta masala kujua nafasi ya Yusuf, historia ya Yusuf, basi akisoma habari za Yusuf atakuta kuna muujiza mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Na sisi kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kuona sura hii Mwenyezi Mungu alivyoisimulia, utakuta kuna miujiza juu ya mpishano wa muujiza. Kisa chake kina mazingatio makubwa. Ndio maana Allah anasema tena kwa kuapa sa laqad, kanaona asiye kitu qad, qad manake harfu tahqiqi, uhakika, akaweka na lamu ya alqasami, kiapo, laqad, wallahi, kwa hakika. Laqad kana fi Yusuf, kwa hakika imekuwa kwa Yusuf, wa ikhwatihi, na ndugu zake hawa. Kama utapitia vizuri kuwasoma Yusuf na ndugu zake, ayatun, ni miujiza, ni ishara mbalimbali, lisailin, kwa watafiti wa mambo wenye kutaka kujua mambo, lisailina, kwa wenye kuuliza, eh? Halafu Mwenyezi Mungu baada ya kutuambia hivyo anatudokezea habari nyingine. Huku nyuma Allah alizungumza tu akasema, tunakusimulia habari, visa vizuri, kwa sababu ulikuwa hujui kabla. Akatudokeza Kidogo kwamba Nabii Yusuf aliota ndoto, halafu hii ndoto akataka kuisimulia, lakini kwanza kamuanza nani? Babake. Baba yake akampa tahadhari asiwasimulie ndugu zake. Basi alipoishia hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarudi kwa mtume kumwambia, ndo kama hivyo, na tunakupa neema zako, neema za Mungu tunakupa na wewe, tushawapa wao waliotangulia, tumewapa utume, na wewe tunakupa ya kwako mazuri tu. Halafu anaendelea kutusimulia kwa kumalizia kwake Allah kwamba kwa hakika katika habari za Nabii Yusuf na ndugu zake ni nini? Ni miujiza mbalimbali. Halafu anatupeleka kwa Nabii Yusuf. Idh qalu li Yusuf, kumbukeni waliposema kumwambia Yusuf. La Yusuf sio li, eh? Idh qalu, kumbukeni waliposema nani? Ndugu zake Nabii Yusuf. Kumbukeni waliposema. Sasa tunaanza kuwaona ndugu zake wanaibuliwa sasa. Baba yake kashawaona. Baba anawajua watoto wake vizuri, eh? Huyu yuko hivi, huyu msari kidogo, huyu mpole wao, huyu hata ukimuonea yeye hafanyi kitu, atabakia kulia tu. Yeye kwa kulia yeye hajitetei, anawajua watoto wake. Kwa anamjua Yusuf ni mtoto wa aina gani, na ndugu yake Yusuf yule wa tumbo moja ni mtoto wa aina gani, na hili kundi lilobakia anajua ni wana tabia gani. Sasa hapa aya ya 8 wanaibuka ili na sisi tuwajue hawa tunaowazungumza ni watu wa aina gani. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Wanaanza, sikiliza hapo. Idh qalu, kumbuka waliposema ndugu zake Yusuf. La Yusuf, hiyo lamu ya hakika hiyo, hakika Yusuf wa akhuhu, na nduguye, ahabbu ila abina, wanapendwa zaidi na baba yetu. Ahabbu, wanapendwa zaidi mno, ila abina, kwa baba yetu, minna, kulikoni sisi. Wa nahnu usbatun, na sisi ni kundi, sisi tuko wengi. Yusuf na ndugu yake watu wawili wale watupelekesha sisi, macho yote ya baba yetu yameelekea kwake, chakula hakimpiti kama hajamtaja Yusuf. Si tuko wengi, basi haangalia hata huu wingi wetu, huu wingi wetu hautazami. Wale watu wawili watamsaidia kitu gani? Wale wana nguvu gani ya kumsaidia huko shamba? Wana nguvu gani ya kumsaidia kwenye mifugo? Wana nguvu gani ya kumsaidia fikra? Basi silikuwa angalau atuone sisi wakubwa wakubwa tulio wengi. Sisi baba mmoja mama mmoja tuko wengi, wale wa baba mmoja mama mmoja wako wawili. Maelezo mengi hapo yakapwagwa, yakazungumzwa, yakawatoka. Na ukiyatazama tu haya mazungumzo unaona yale aliyoyasema baba mtu kuhusu ndoto, utaanza kuyaona hapa kwamba hapa kidogo hapako sawa sawa. Kawaita wenzake wamekaa kitako, bunge, shura, pembeni anachungulia hivi, haji mtu huko. Jamani, sikilizeni, mbona hawa Yusuf anatupelekesha katika familia, baba anawapenda mno hawa. Wa nahnu usbatun, na sisi usba maana yake ni wengi, jamaa, kundi. Na sisi tuko kundi zima sisi. Sasa inna abana, hakika baba yetu, la fi dhalalin mubin, yupo katika upotofu wa wazi wazi. Kashapotea yule mzee yule. Yule mzee apotea hivi tutamuona sisi. Mzee hayuko sawa sawa. Maana yake mzee hayuko sawa sawa, hayuko sawa, hatendi haki yule. Kwa hapa wao wamemtia baba yao katika upotovu, na haya mawazo ambao wanayapanga wao kuyafanya ndo wanayaona yako sahihi. Anasema inna abana, hakika baba yetu, la fi dhalalin mubin, yumo katika upotovu wa wazi. Yani hapa hapataki tochi, ukiangalia dhahiri dhahiri baba yetu anapotea, upendeleo mwingi sana. Haya, watu wamekaa shura, Wanajadiliana, wakisikia miguu inakuja tu, footstep wakisikia tu wananyamaza, wanabadilisha mada, kwa sababu ni kikao, ajenda ya siri kwa kila tukipanga siri siri kabisa. Uktulu Yusuf, chuma kimoja kimeibuka hapo, uktulu Yusuf, muweni Yusuf. Hi. Baba yao kapotea, lakini wao angalia wanataka kukifanya. Uktulu Yusuf, huyu ndo katoa hoja, katoa rai kubwa nzito. Siyapendwa sana, mwataka asiendelee kupendwa, muondosheni, mpotezeni tu. Haya tunayoyaona hapa na kuyasoma yanapatikana ndani ya maisha yetu ya leo. Qur'ani hii tunayosoma leo ya miaka hiyo iliyotoka miaka 1400 ndiyo maisha yetu. Watu ndani ya ofisi, makazini, anaonekana mtu yuko juu katika hadhi, cheo, mansubi kubwa, watu wanakaa shura, bwana mkubwa, kama tutaendelea kukaa na yule yupo kielimu, kiuwezo, kimapenzi, kibahati tu, yule nafasi ile haiachi mpaka atakufa. Tutastaafu hapa, nafasi ile hapokonywi, labda kupandishwa juu. Sasa yule ile nafasi iwe wazi, na bila shaka kwa ofisini tunavyoona, akiondoka yule leo, anayestahiki ni mimi au wewe. Kwa tufanye nini hapa? Tummalize. Kuna njia nyingi za kumaliza watu, eh? Yule tumwendee mbali tu kwa babu, kwa mafundi, achanganyikiwe tu kiakili, au awe mgonjwa kitandani. Tutakaimu baada ya muda, akionekana ugonjwa wake wa kuendelea, posti itatolewa hiyo nafasi, itapewa watu mmoja kati yetu. Lakini jamaa ajisikie yule sana ile nafasi kama aliopewa mtume, kama aliopewa hivi, yatakuja maneno mbalimbali. Kwa mipango kama hii inapangwa katika maisha ya kawaida. Hapa tunaiona ndani ya familia, kesi kubwa sana, jambo la ndani sana katika familia, bila ya kujali labda huyu akipata yeye neema hii akiwa nayo atatusaidia sisi wengi, kwa sababu hatuwezi kuwa na neema sawa. Yule pale fundi, yule pale yeye msomi sana, akienda popote. Hata sisi mafundi, hata sisi tu watu wa kawaida, tukiamua tuna jambo letu tunamtuma yeye, anatusaidia. Na yale ambayo yeye hayawezi, sisi pakitokea tatizo tuna fix, kwa sababu sisi tuna ujuzi fulani. Ndio Mungu alivyogawa nini vipaji vyake katika maisha. Lakini ukiwa na hasadi huyaoni hayo. Jirani yako ana gari, we inakukera ile gari, kwa nini ana gari? Haidhuru. Kuna wakati saa 8 usiku mke wako au mtoto wako anatokewa, ana jambo la kumpeleka hospitali, maradhi, kesi. Yule jirani ndio tunamgongea gari ile ile, anatuchukua anatupeleka wapi? Hospitali. Lakini bado nyoyo zitakuwa zinazungumza, kwa nini ana gari? Ndiyo hasadi zinavyokuwa mbaya. Huyu Nabii Yusuf angenyanyuka kiuwezo, kiufalme, kimaarifa, kiutume, tayari katika ukoo kuna nani? Kuna mtume. Tuko tuna shida zetu za dua, sitafanya mengine. Tukiwa tuna dua, bwana mkubwa, tuombee kuna kadha, mtume dua yake hairudi, tunamtumia huyu. Lakini sivyo ilivyo. Ndio maana hasadi ikawa ni jambo baya mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab, hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula nini? Kuni. Hasidi haendelei katika uchamungu, hawi hata umuone atasbihi kama mnyororo wa baskeli, anasijida kama kifuu, imevimba hapa, pamechunika, piga weusi, anaswali sala tano, lakini kama katika moyo wake kuna maradhi ya hasad, hawi kwa ukaribu na Mwenyezi Mungu, hawi mcha Mungu. Lazima moyo wake utakasike, uwe safi, uwe sawasawa. Na hayo ndo maradhi mazito ambayo wanachuoni wa kulea nyoyo wameyazungumza katika kuyatengeneza. Na Mtume Muhammad, bingwa wa kutengeza nyoyo, alisema haikamiliki imani ya mmoja wenu hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee mwenzake lile analopendelea nafsi yake. Mimi sinapenda niwe na gari, kwanza nimpendelee Sheikh Abdallah na gari yule pale, Kama moyo wangu wapenda Sheikh Abdallah awe na gari, Sheikh Amur awe na nyumba nzuri, napenda mimi niwe na nyumba nzuri, na yule pale niwe nampendelea awe na nyumba nzuri, na niumie kumuona mwenzangu Muislamu anakaa pahala pabaya au pahala palipokuwa haparidhishi. Ikiwa niko hivyo na wewe ikiwa ndio ulivyo hivyo, sema sina hasadi, kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe ndivyo ulivyo, tena hata kama wewe huna, mwenzako anacho, penda. Wewe wapenda uwe nacho kile, lakini penda yeye kashakuwa nacho, usipende yeye akikose. Ukipenda apoteze, ndo husda yenyewe. Umemwona mwenzako ana afya nzuri, ukipenda apoteze afya awe mgonjwa, husda. Hata kama wewe ni mgonjwa, penda wewe upoe, lakini yeye asiwe mgonjwa. Huo ndo Uislamu wa kweli. Na wengi tumefeli hapo katika Uislamu wa leo. Anakwenda mtoto kwenye mashindano ya Qur'ani, anasoma anaganda. Kuna mmoja pembeni tu kule hapendi kwa sababu mwanawe hataki kusoma, au kwa sababu mwanawe hajabahatika, au kwa sababu mwanawe uwezo wake tofauti na wa yule. Hii mpaka kwenye dini. Sasa ingelikuwa sisi tunapendelea tupate vijana kama wale, na wakwangu kama hana Mungu amnyanyue, na mwingine, Uislamu uwe na watu wengi kama wale. Hivyo ndivyo tungetakiwa tuwe. Hata kama wako hayumo, muombee dua awe, lakini wale wengine wasiotangulia Mungu kawapa neema, usichukie. Ukichukia una husda, hata ukasirika. Ndo Mtume kashasema bado haijakamilika imani kama hujampendelea mwenzako lile ambalo wapendelea wewe. Tupendelea mangapi kujipendelea wenyewe? Mengi. Lakini anasikia mtu mwenzake anaumwa, sema ah, bora bwana, sijai kumwona hospitali hata siku moja, sijai kumwona hospitali. Jamaa haumwi, kila siku naumwa mimi, tunapeleka hospitali watoto wangu. Moyo wako ukae sawa. Kazi tumepewa tiba sisi na mashekhe wametambua katika vitabu tiba ya kutibu matatizo hayo ya hasad. Kazi kweli kweli, kumpendelea mwenzako kazi. Lakini sasa sio atakao cha Mungu, lazima upende, kwa sababu wataka imani ya kweli kweli. Kinyume na hivyo ni imani ya uongo tu, haijakamilika. Mtume kashasema na maneno yake hayarudi chini, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka umpendelee ndugu yako lile unalopendelea nafsi yako. Hawa familia moja, lakini hawampendelei Nabii Yusuf kuwa vile atakavyokuwa. Hawapendelei apendwe, hawapendelei kumuona tayari ananyanyuka kwenye utukufu fulani. Ikifikia hatua hiyo ni matatizo sugu hayo. Kwa lazima mtu aulainishe moyo wake kwanza, urudi, awe ni mtu wa dhikri sana, kumtaja Mwenyezi Mungu, awe ni mtu wa kupotezea mambo, asitie moyoni mambo. Yani akiwa na jambo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu naye. Awe ni mtu wa kushukuru shukuru sana, awe ni mtu asiyependa chuki, kuchukia chukia. Awe ni mtu wa kuthamini kwamba inna Allaha yakhluqu wa yakhtar, Mwenyezi Mungu ndiye anaumba, halafu Mungu ndo anateua. Yani huyo unayemuona anacho leo, au ana kipaji fulani au neema fulani au uwezo fulani, hajajitakia yeye kuwa nacho alicho nacho, bali Allah ndo amempa. Sawa, eh? Mwenyezi Mungu yakhtassu birahmatihi man yashau, anamchagua kumpa rehema zake amtakaye. Sasa wewe ukimwona mtu anacho, ukimchukia yeye, hujamchukia yeye, umemchukia aliyempa. Tatizo kubwa hilo, eh? Yaani unafanya Mungu hajui kuchagua, kwa nini ampe yeye? Hapo nakosea. Jua tu kama Mwenyezi Mungu yule ndo kampa na mimi kanipa hivi nilivyo. Muombe nawe akupe, kama nakupewa katika hilo utapewa. Lakini ukichukia humchukii yule, sababu yule hajataka vile. Kuna watu wamepata wadhifa, kuna watu wamepata ilmu, kuna watu wamepata utajiri, mali, watoto, lakini hawakujipa mali, hawakujipa utajiri, hawakujipa cheo. Wao wamepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa ukichukia yeye kuwa nacho, unachukia ugavi wa Mwenyezi Mungu.
Mgawanyo wa Mwenyezi Mungu ndio unaochukia, na tatizo linaanza hapo. Kwa hiyo ukitazama hapo kwamba aliyetoa ni Allah, taratibu nafsi yako unaitengeneza, huu utaondoa chuki. Huyu kapewa na Mwenyezi Mungu, basi nimuombe yeye Allah, sio nimchukie yeye. Tunamalizia eh? Basi yule bwana yeye akatoa rai akasema, uktulu Yusuf, jamani muweni Yusuf. Au itrahuhu ardan, au mtupeni katika nchi nyingine. Kama mtaona hili la kumuua kubwa, mkiona kumuua kazi sana, mhamisheni. Uktulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu, au mtupeni ardan, nchi nyingine. Yakhlu lakum wajhu abikum, ili ukuelekeeni nyinyi uso wa baba yenu. Yakhlu lakum wajhu abikum, ili ukuelekeeni nyinyi uso wa baba yenu. Maana yake sasa hivi uso wa baba yenu sasa hivi kwa nani? Kwa Yusuf. Mkitaka baba yenu awe hatazami tena kule, muondosheni tule kwa kumuua, au mhamisheni nchi hii, pelekeni huko, baba yenu awe hajui hata alipo Yusuf. Atasikitika siku mbili tatu, baadaye atashukuru Mungu, maisha yenu yataendelea. Nafasi yake mtaichukua nyinyi sasa ya kupendwa, si mtapendwa nyinyi. Kwa hiyo uqtulu Yusuf, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au mtupeni ardhi ya mbali. Yakhlu lakum wajhu abikum, utakuelekeeni nyinyi peke yenu uso wa baba yenu. Maana huyu Yusuf shaghalahu anna, kashamshughulisha baba yetu mpaka sisi anatutupa. Wasarafa wajhuhu ilai, uso wake umegeuka kwake. Sheikh tafsiri, fa idha faqadahu, akimpoteza huyu, kimkosa, aqbala alaina bilmahabbati, atatuelekea sisi kwa mapenzi. Ndio maana ya hayo maneno ya hapo. Watakunu, na mtakuwa nyinyi, min baadihi, baada ya kufanya dhambi hiyo. Wenyewe wanajua kama ni kosa kubwa kuua, eh? Mtakuwa nani? Qauman salihina, watu wema. Maana alijua kuna watu kwanza alipotaja lile jambo, tumuue, walishtuka kuonesha kwamba hawajakubaliana naye. Kwa hiyo jamaa akaona atengeze mazingira, akamwambia msijali, mkishafanya hivyo baadaye mtatubu kwa Mwenyezi Mungu, mtakuwa watu wema tu. Na ndio tunavyojipa moyo sisi, eh? Mtu anafanya madhambi, kuswali hataki, sasa bana, kesho nitatubu, nitaanza kuswali kesho. Yaani utadhani yeye ana ahadi kwamba kesho atafanya nini? Atafika. Na hawa vile vile wanachukulia urahisi tu, tunamuua leo, kesho na kesho kutwa tunatubu, tunakuwa watu wema sisi kwa Mungu, tutakosaisafisha. Kwa hiyo haya maneno, kuna bwana mmoja aliyojifanya na rai nyingi, yeye akawaambia wenzake, watakunu min baadihi, na mtakuwa baada ya hayo, baada ya kufanya hayo, qauman, watu salihina, wema kabisa. Aya 10, na ndio tutafungia kwa darasa yetu ya leo. Qala qailun minhum, akasema mmoja wao. Qala qailun minhum, akasema mmoja miongoni mwao, la taqtulu Yusuf. Jamani, mimi ninavyoona hivi, la taqtulu Yusuf, msimuue Yusuf, msimuue. Cha kufanya, waalquhu fi ghayabati aljub, mtumbukizeni ndani ya kisima. La taqtulu Yusuf, msimuue Yusuf. Waalquhu, lakini mtupeni, fi ghayabati aljub, ndani ya kisima. Tafuteni kisima kikongwe au kisima kilichopo mahala kando kando hivi, kamtumbukizeni. Mkishantia humo, matokeo yake sasa, yaltaqituhu ba'dhu sayara, itamuokota baadhi ya misafara. In kuntum fa'ilin, Ikiwa nyinyi muna mpango wa kufanya hilo. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi wafanyaji kweli. Kama mpango ni kufanya hivyo, fanyeni hivyo. Nyinyi mnamtia kwenye kisima huyu, halafu atapita watu wale misafara, kwa sababu zamani misafara ilikuwa ni mingi, wa biashara, wa masomoni. Kwa hiyo lazima tuko na kisima cha kando kando, mkimshamtupa humo, hakai muda watapita watu, watachota maji, watamtoa, watamuona kama kashakufa, hajafa, kwa hivyo tutakavyokuwa. Tushajikubalisha kufanya hivyo tufanye. Lakini tu mi wazo langu tusimuue kwa mikono yetu. Kama ni kufa akafe huko kwenye kisima kosa pumzi, kama ni kufa afe kisimani kwa njaa, kama ni kufa kwa kuzama, lakini sio sisi. Mimi naona rai yangu ni hiyo, na hii rai alhamdulillah ilikubalika, walikubali wengi, wakasema hii rai ni nzuri sana, basi tufanyeni hivyo. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo lilikubalika lifanyike, na kisima hichi kilikuwa cha mbali, wakakichagua ili kufanya mpango wao huo. Inshallah leo tutafikia hapo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufahamu makusudio ya kitabu hiki, ya Qur'ani hii na aya hizi ambazo tumezichagua kuzisoma, na Allah atufundishe mafunzo ambayo kwetu yatakuwa ni mafunzo katika maisha yetu ya kila siku, katika uhai wetu, kutusaidia, kutuongoza. Na ukiziangalia hizi aya chache tulizosoma leo tu, basi utakuta vitu vingi ndani yake katika maisha. Watu wanashauriana rai, lakini hakuna hata mmoja alitoa rai nzuri akakataa. Katika hawa wote tumeona wote wamekubaliana na rai, wametofautiana tu mpango. Yule wa kuua, yule sasa tusimuue, tufanye hivi, yule. Kwa hiyo ndo maisha yetu yanavyokuwa. Kwa hiyo pia tujifunze kwamba tuna maadui mbalimbali wanatuzunguka katika maisha, tena wawazi wazi wengine na wengine wa kujificha. Kwa kila hatua mtu dua na dhikri, kumtaja Mungu, lakini vile vile asijiaminishe akajiacha, bali awe atumia fikra zake sana katika kutambua na kujua, kuhisi kama alivyohisi baba mtu, japo ni mtume wa Allah Nabii Yaqub, lakini ndivyo watakiwa watu hata wa kawaida waishi katika namna hiyo ya kutafakari mambo na kutoa mwongozo. Angalia, baba amechukua nafasi yake kwa mtoto wake, hata kumwelekeza usifanye kadha. Tuangalie katika majumba yetu, mababa sisi tunakaa angalau na watoto wetu. Kwanza tunamwona Nabii Yusuf. Ukijifunza hapa Nabii Yusuf na baba yake wako vipi, mahusiano yao ya ukaribu, eh? Majumbani mwetu kuna mababa hawana muda wa kukaa na watoto wao. Wale watoto wanaogopa kukaa, baba mguu waniuma tangu jana, aogopa hata kukwambia hiyo, pengine hivyo atakimbilia kwa mama yake akamwambia. Unakuja kugundua tatizo baadaye, kumbe mtoto aliogopa kukwambia kwa sababu wewe mkali sana. Ni mtihani. Kuna wakati tuyatengeze mazingira rafiki kidogo, ili hata watoto wetu na uthubutu wa kutujia kutuambia mambo, kwa sababu wanapotuambia tuna fikra za kijitu kizima na hikma, tuweze tukawasaidia. Kwa hapa tunaona Nabiiullah Yusuf ana ukaribu na babake, kumpelekea jambo. Tena unaweza kuona jambo la upumbavu, eh? Kwa zama zetu, haba si ndoto wewe bwana, unahadithia ndoto wewe. Mimi nasema utakonambia habari gani? Kumbe umeota. Haya, kumbe utamuuliza ilikuwa saa ngapi? Akwambia kama saa 11. Kumbe ndoto yenyewe saa 11. Wewe unaota saa 11 kama ndoto ya kweli? Tayari yeye ni alimu. Hapo hapo kashatoa fatwa, ndoto ya saa 11 haina maana. Kwa saa 8 kidogo, saa 8 ingelikuwa saa 8 hapo 7 7 6 hiyo kidogo, lakini ndoto tu hizo, nenda ndoto tu hizo. Sasa sisi tuko hivyo. Mtoto akikuita, hata kwamba ukimwona jambo analokuitia hujamfahamu, baba anakuvuta, baba ile nenda kacheze huko, msikilize. Kumbe anakuita kuna nyoka kashamuona mahala, lakini wewe kwa kupuuza puuza mambo, ni mtu mapuuza puuza, unaacha tatizo linakuja kwa tatizo ambalo lilikuwa lisolviwe kabla. Kwa kuna maisha tunajifunza ndani ya Qur'ani mazuri tu ya kuishi, Hata kwenye mahusiano yetu ya baba na mwana, ili aweze kutusaidia. Usidharau kila unaloambiwa na mtoto wako, mpe maono yako. Hata ukiliona hulifahamu wewe, basi ngoja tafuta wajuzi, mwambie mwanangu kanihadithia kadha, hebu kuna ushauri gani? Wako watu ahlul ilm watakupa msaada na utafanikiwa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.